Jeshi la polisi mkoani Tabora linawasaka watu wanaodhaniwa kuwa majambazi walioteka magari manne na kufanya uporaji wa fedha na mali mbalimbali za wasafiri waliokuwa wakisafiri na magari hayo katika barabara ya Urambo Tabora. Watu hao wasiojulikana wakiwa na silaha za jadi walifunga barabara kuu ya Tabora Kigoma kwa kuweka mawe makubwa makubwa barabarani katika eneo la Tumbi manispaa ya Tabora na kufanya uporaji huo. Nico Mwaibale kutoka Tabora anasimulia zaidi.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, Kamishna msaidizi Hamisi Selemani Isa amesema watu hao walipora simu 10 za kiganjani na fedha taslimu zaidi ya shilingi 2,800,000 na kutokomea nazo polini.
Eneo hilo kuna krasha ya kutengeneza ya kupasua mawe. Kuna mawe yamepasuliwa yana ukubwa tofauti tofauti. Kuna watu wasiojulikana walifika wakachukua yale mawe wameyaweka barabarani, na baada ya kuyaweka barabarani magari yakashindwa kupita, na matokeo yake wakawanyang'anya madereva na abiria vitu mbalimbali.
Kutokana na kutokea matukio ya utekaji magari mara kwa mara katika eneo hilo, jeshi la polisi mkoani Tabora linaeleza moja ya mikakati yake ya kukomesha hali hiyo.
Na tumepanga utaratibu wa kuweza kuonana na uongozi wa kijiji na wananchi pia tuweze kuwaeleza athari za kuishi na wahalifu katika maeneo yao. Sidhani kama mtu atakayefanya uhalifu ametoka kilomita nyingi, ni mtu ambaye ametoka maeneo hiyo. Hata hivyo, polisi tunaendelea na uchunguzi na tunatafuta taarifa za kiintelijensia kwa hali na mali tuweze kukomesha tatizo hili.
Katika hatua nyingine, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora ametoa onyo kwa wazazi, walezi na ndugu wa vijana wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha tabia ya kuwalinda na kuwatetea vijana hao pindi wanapokamatwa kwa tuhuma za uhalifu.
Mara nyingi askari anapochukua hatua zake za kuhakikisha hali ya mji kuwa salama imekuwa ina malalamiko. Kwa hiyo sasa hivi tunaomba walezi na wazazi muwakanye watoto wenye tabia hizo, vinginevyo mtumie polisi jamii kuweza kutufichulia wahalifu na wahalifu ili tushughulike nao na sio vinginevyo.
Na baadhi ya wanasiasa wanaowalinda wahalifu nao wanapewa karipio.
Kwenye swala la uhalifu tunapenda kuwaambieni msiingize mambo ya kisiasa kwenye uhalifu. Uhalifu ni uhalifu na uhalifu hauna mpaka.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.